Basehe bangu, ndi mwana venyu ndachile hapa, tinyilia mtutange bana, tinyilia mtutange basehe bangu, ndibahuvila yunyela ningayungia bahuvila ila yunyela basehe bangu, tinyilia mtipulie te mwana venyu ndihitaji msaada, te vana venyu tisila, te vana venyu tipungua, tinyilia mtutange, tinyilia mtutange basehe bangu, bila unyenye uwewe sitiweza shoshondi, ndina shida te vana venyu titesea mzee Sambala imala ulukolo lwesu, imala te vana venyu ndibahuvila yunye, ndingayungia bahuvila ila yunye tu basehe bangu, ndinyilia, ndinyilia, ndinyilia basehe bangu, ndinyilia, ndinyilia basehe bangu, ndinyilia mtitange basehe bangu, ndi mwana venyu ndili hapa ndihitaji msaada. Umzee Sambala, umzee Sambala imala bana abana venyu, ndinyilia mtitange, ndeve iwezekana mzee Sambala afue kabisa, ayake tisikale ni amani Yesu, tisikale ni amani kama shitawe bamtala. Ndivanyilia sana basehe bangu, ndivanyilia, ndiwelewa mtipulie basehe bangu, ndivahuvila yunye, ndivahuvila yunye basehe bangu.
Sambala, oh sambala, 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 oh sambala, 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 oh sambala, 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 oh sambala.
Mdogo wangu, hii sijui imekaaje hii. Unajua nimekutana na ndugu Zablon akiwa na Jonas, ananielekeza swala la kwamba amemuona Bakari akiwa anaomba mizimu imwadhibu mzee Sambala. Sasa nikijaribu kuangalia mzee Sambala, mambo kama haya huwa hapendezani nayo eh? Lakini kila nikijaribu kulitazama hili jambo, mdogo wangu, nagundua kwamba ndugu Bakari yupo katika mazingira ya utata. Yaani kiuhalisia ameingia kwenye mtego ambao labda tuseme hakutakiwa kuingia. Natamani mdogo wangu nipe ushauri ili nione jinsi gani mambo yanakuwa, kwa sababu unajua hali ilivyo. Mzee Sambala hawezi kumwacha hivi hivi nani Bakari aishi, hawezi.
Do, sawa kakaangu, mimi nimekuelewa, ila ushauri wangu tu kwako kakaangu, kwa sababu mimi nakupenda na sitaki nikupoteze. Achana na mambo na haya mzee Sambala, kwa sababu mzee Sambala ameua watu wengi hapa kijijini. Hivyo basi hayo mambo sihitaji uyaongelee tena. Kakaangu, mimi nakupenda, huo ndio ushauri wangu wa mwisho. Na kitu kinachofanya nikuzuie sana katika hilo jambo la mzee Sambala, kumbuka alimuua yule dada yetu mkubwa, kaka yetu na mtoto wa pale wa jirani, ameua wazee wasiokuwa na hatia. Hivyo basi nakuomba achana na mambo ya mzee Sambala, huo ndio ushauri wangu.
Lakini na yeye mzee Sambala hihi yani unajua anatufanya tuishi bila amani, tunaishi kwa mashaka mashaka, ndugu zetu wengi wamekufa, mpaka ninatamani sijui nitumie mbinu gani. Lakini mdogo wangu wewe unanishauri kwamba niache hili swala lakini huoni kama tutampoteza ndugu yetu?
Na tukimpoteza kijana mwenzetu maisha yanakuwa ni magumu, na kadri siku zinavyozidi kuendelea mambo yanakuwa mabaya mabaya mabaya.
Kakaangu, yani mimi nakusisitiza sana, hebu achana na mambo ya mzee Sambala. Kumbuka amefanya mambo mangapi hapo kijijini, ameua wazee wasio na hatia. Kakaangu, nakuomba, mimi nakupenda sana, yaani mimi msisitizo wangu uko pale pale, achana na mambo ya mzee Sambala. Tena ukiona naongelea bora ukimbie kabisa, ila mimi nachokuomba achana tena, achana nayo. Shauri wangu ndio huo.
Lakini Lecho, kama unashauri kitu hivi kama unanishauri kwa upendo, ni kweli hata sawa, nafikiri kwamba nitaendelea kulifikiria zaidi, lakini nitafikiria zaidi ushauri wako mdogo wangu, sawa eh?
Sawa basi kakangu, mimi napandisha.
Sawa, safari njema.
Haya.
Lakini hata hivyo unajua mimi bado nina roho ya kupambana na nafikiria bado nipambane kwa ajili ya hichi kijiji, nipambane kwa ajili sasa. Mdogo wangu naye nampenda. Sawa. Ni ngoja.
Yaani rafiki yangu leo kitu alichoniambia kaka hadi nimeshtuka. Kanaambia ameambiwa na Zablon akimwona Bakari akitambika akiongea na mizimu kuhusu mzee Sambala. Lakini mimi hilo jambo limenishtua sana, kwa sababu nikifikiria mzee Sambala ndo alituulia dada yetu. Mimi sipendi kuona nikimpoteza dada pamoja na kaka. Hivyo basi naomba unishauri, ingawa nimemshauri ila nahisi hajanielewa. Naomba unishauri nikamwambiaje kaka ili aweze kunielewa.
Shoga yangu, mimi hata sielewi nikushauri nini, maana huyo mzee Sambala hapa kijijini anaua watu kweli kweli. Namshauri vizuri sana huyo kaka yako aachane na hayo mambo, tena amwache kabisa. Kama yeye ameamua kwenda kwenye hiyo mizimu ni yeye, lakini kaka yako akiendelea kumfuatilia huyo mtu, naye pia atauawa kama dada zako walivyouawa. Mimi ndio ushauri wangu huo, mwambie kaka yako aachane na hayo mambo.
Sawa rafiki yangu, nitajaribu kumshauri tena na tena. Akinielewa sawa, asiponielewa basi na mimi nitajaribu kuongea naye ya mtu na ya pili. Ila da, naumia kumpoteza dada na kaka, inauma sana. Mungu tu tusaidie, maana mzee Sambala mtu mbaya sana.
Sawa shoga yangu, ila tu mshauri kaka yako. Mzee Sambala kijijini petu hapa ni mbaya sana, anaweza akamuua na yeye.
Nitajitahidi angalau aweze kunielewa.
Haya, sawa shoga yangu, tuondoke.
Ndugu yangu Bakari, afadhali nimekuona na furaha yangu kukuona imekuwa ni kubwa sana. Lakini kwa bahati mbaya ndugu yangu Bakari, wewe mimi kuna taarifa nimepata kwamba wewe unamsaliti mzee Sambala. Unapomsaliti mzee Sambala unaenda kuongea na mizimu ili mizimu imuue mzee Sambala. Hatari yangu ni kuwa unaweza ukapotezwa hata kabla hujafanikisha kukiokoa kijiji hichi. Bakari, wewe mimi naamini wewe ni shujaa. Na shujaa siku zote anapopambana kuna wakati fulani yeye huwa haangalii au hajali chochote. Lakini katika hili sina nia mbaya kwamba uache kupambana na mzee Sambala, lakini ninachokihitaji kutoka kwako ni mbinu, maarifa, ustadi wa hili jambo. Tukienda hivyo huenda tukafanikisha na tukafanya mambo kwa wakati, lakini kwa jinsi unavyojionyesha hivyo, Mzee Sambala akija kujua hayo masuala yamekaa katika mfumo huo, utakuja kufa na bado hata hujakamilisha hilo swala. Mimi nikuombe kitu kimoja Bakari, wewe unajua wewe ni mwanaume, una machungu na kijiji, kwa sababu natambua tumepoteza ndugu zetu wengi. Natambua kwamba una maumivu moyoni mwako, na mimi hayo maumivu ulionayo Bakari mimi ninayo. Hiyo shida, yani wakati unaopitia wewe Bakari mimi naujua, na ndio ulio, yani ile hofu ulionayo Bakari wewe ndio iliyobeba kijiji kizima. Sasa mimi ninakuomba kitu kimoja Bakari, hicho nitachokifanya sasa hizi nakuomba uachane nacho ili sisi tukakupoteza ndugu yangu. Nakushauri tu hivyo kaka.
Nimekusikia na nimekuelewa na natambua unaongea hivyo kwa sababu ya nini, ila najua ni kwa sababu ya woga. Woga ndio kitu ambacho kimekutawala, na mzee Sambala amefanikiwa kuwatia woga wanakijiji wa himaya hii. Ule muda ambao nilikuwa naongea na mizimu pale, nilihisi kwamba kuna watu wananifuatilia, ila sijapata tabu sana kwamba nihangaike nao, hapana, kwa sababu najua wako pamoja na mimi, ila kinachowasumbua ni woga tu. Kitu pekee ambacho mimi najaribu kukipambania hapa sio kwamba mimi nataka kukitia hofu kijiji ama kukipoteza, kuangamiza watu ambao wapo kwenye himaya hii, hapana. Kwa sababu ukijaribu kufuatilia ndugu zetu wengi wamekufa, na wamekufa kwa sababu ya huyu mzee Sambala. Kwa hiyo siwezi kunyamaza kimya, angali naona kabisa ndugu zangu wanazidi kuangamia. Wewe mwenyewe umepoteza ndugu yako. Mpaka saizi ninavyozungumza hivi umebakia mkiwa. Mimi mwenyewe ndugu zangu, rafiki zangu nimewapoteza. Lakini yote kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya huyu mzee Sambala. Kwa hiyo ningekushauri kwamba ndugu yangu upunguze woga, sababu woga utakutoa kwenye reli na utapita kwenye njia ambayo haistahili. Angalia ndugu zenu kila siku wanapotea, mnapoteza marafiki zenu kila siku na bado mmekaa kimya, na sisi wenyewe tutakuja kupotea. Mimi nakwambia. Lakini ukiwa unajiamini na ukipambania kitu thabiti kwa wakati ambao uko sahihi, ni rahisi kupita kwenye ile njia ambayo inastahili. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi ningekushauri kwamba upunguze woga.
Bakari, umeongea vizuri kwa ustadi kabisa. Umezungumzia neno woga. Ni sahihi kabisa. Una haki ya kuniita mimi woga au ya kutuita sisi woga. Lakini kitu ambacho sisi tunakifanya huenda ungekielewa, au mimi ninachokizungumza huenda ungekielewa, wala usingenibishia. Mimi maana yangu ni kwamba Bakari, wewe ni mwindaji, eh? Alafu na sisi ni wawindaji, si ndio? Siku zote unapokuwa mwindaji alafu ukawinda mnyama bila mpango, kuna mambo haya mawili: unaweza ukaumia na visiki, au kama hujaumia kwa visiki, basi yule mnyama akakukimbia kabisa. Ninachokiomba ni kitu kimoja kwako Bakari. Mimi naelewa hofu yako, naelewa roho yako ya ujasiri, eh? Lakini ninachokipigania au mimi ninachokihofia kutoka kwako sio wewe. Ninahofia kwamba ukipotea wewe, huenda nguvu kazi ya upiganaji wa kutaka kumuondoa mzee Sambala tusiipate kabisa, eh? Kaka, mimi natamani tutumie mbinu mficho ambayo mzee Sambala hatajua kabisa kwamba tunamwinda yeye. Unaona bwana? Kwa sasa hivi hali ilivyo si shwari kabisa, mpaka kila mtu kijijini hapa hana makazi ya kuishi yaliyo sahihi. Watu tunaishi kama wanyama. Yaani nashindwa nitumie lugha gani kufikisha ujumbe huu, lakini kiuhalisia tunaumia wanakijiji, yaani tunateseka sana. Tutafute mbinu ambayo itakuwa sahihi, tuzibe hili pengo kimya kimya, la sivyo unaweza ukapotea. Nakuomba ujitahidi ndugu yangu, tutafute mbinu ambayo haitajulikana na mtu yoyote. Kimya kimya, tunawinda kimya kimya mpaka mpango utakapokuwa sawa.
Ni sahihi, ndio maana nimesema ni sahihi, kwa Sababu unachokizungumza kwa unavyozungumza wewe, yanavyotoka moyoni mwako, unahisi kama uko sahihi. Lakini acha nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Sijui unanielewa. Narudia kwamba ndugu zako wengi wamekufa na wewe umenyamaza kimya, umetulia. Alafu kuna siku nilikuona ukiwa unafanya mazoezi, umebeba huku chungu cha debe mbili na huku debe mbili. Sasa hizo nguvu unazozitumia kufanyia mazoezi, kwa nini tusitumie kwa ajili ya kupambana na huyo mzee? Hii ingekuwa poa zaidi, ingekaa kwenye mstari ambao unatakiwa kuliko unavyopita kwenye njia ya woga inakupotezea kabisa kwenye ramani ya mafanikio. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi siogopi kufa, kwa sababu hata nikiogopa bado nitakufa tu. Sijui unanielewa? Najua saizi unaongea kuhusu mzee Sambala, Lakini ni kwa sababu ya woga. Umefunikwa na woga. Unaongea maneno ya kijasiri, lakini ndani ya moyo wako naona kabisa umejawa na uoga. Labda ningekwambia kitu kingine kwamba mimi kufa siogopi. Siogopi kwa sababu unajua hata nisipokufa saizi bado tu nitakufa. Nikifika uzeeni yule mzee najua hawezi kuniacha salama. Na lazima nipambane angali nikiwa na nguvu. Kwa sababu najua nikishafika uzeeni sitakuwa na nguvu za kupambana naye. Ningependa uwe upande wangu. Hiyo ingekuwa poa zaidi. Ungesimama kama mwanaume ili kusudi tuweze kuinua kijiji chetu kirudi kama mwanzo. Najua utakuwa umenielewa.
Bakari, mimi msimamo wangu ni pale pale kwamba inahitaji tuweke mipango thabiti kwa ajili ya hili jambo. Mimi msimamo wangu ni pale pale kwamba inabidi kama unavyotaka kupambana tuweke mipango thabiti, lakini kwa jinsi ninavyokuelewa najua utakuwa umenielewa, lakini wakati mwingine tukikutana tutajadili zaidi. Mimi nakwenda.
Hivi kwa nini mzee Sambala anafanya yote haya kijijini kwetu?
Martha, hivi hili ni swali la kujiuliza mpaka leo? Mbona inafahamika? Mzee Sambala hata akitukusanya kama anavyotukusanyaga vile, huwa anatuambia kwamba wazee ni wachawi. Kwa akikuta tu mtu kazeeka anamuua, akijifanya anahitaji wachawi, akijifanya wazee ni wachawi. Lakini kinachonifanya mimi nijiulize, kinachofanya mimi nishangae, yeye pia ni mzee, lakini yeye hajakubali kufa. Hajakubali kufa, anataka kuendelea kuishi. Najiuliza sana, yaani mpaka kuna muda nahisi labda kuna pepo limemvaa, hataki tuwe na makazi, anataka tuishi kama wanyama. Yaani tumekuwa watu ambao popote kambi, popote ambapo tutafika tunaona panafaa kulala tutalala, tutafika tunaona panafaa kupika tutapika. Yaani tunaishi kama wanyama. Na mwanzo hatukuwa hivyo, tulikuwa tuna vijiji vyetu, tunaishi vizuri kwa amani. Sijui hili janga litaisha lini. Najiuliza sana na sipati jibu.
Yaani mpaka naogopa. Yaani hata sijui anapata faida gani. Kuua watoto ambao hawana hatia, kuua wamama wajawazito. Yaani hata sielewi maisha haya katika kijiji hiki. Naogopa sana. Sijui anapata faida gani. Hata sielewi. Yaani naogopa sana.
Sasa wewe ukiongelea kuhusu faida, hata mimi sijui, mwenyewe sijui anapata faida gani. Ila yeye anachojitetea ni kwamba anaokoa kijiji, anaokoa watu wake, sijui watu wa jamii yake, kwamba anawaua wachawi kwa sababu wachawi wanazuia maendeleo. Unaona? Anasema wachawi ndio wanaosababisha sisi hatupati chakula, tukienda kuwinda hatupati wanyama. Ndio maelezo yake. Nadhani hiyo ndio faida ambayo yeye anasema anaipata. Alafu kitu chingine, sidhani kama tunapaswa kuendelea kuongelea hili. Sija akawa anapita hata kijakazi wake akatusikia. Nani?
Wewe sio mpenzi wangu, si ndio? Mwambie.
Hamna. Sio mpenzi wangu. Kweli hatujafanya chochote mimi. Sijafanya chochote kile. Wala hatukuwa tunaongelea mambo yoyote hapa. Hamna, ni kweli.